Hapo vipi?
Hapo safi tu. Hapo safi.
Mume wangu,
Labda kwa kipenzi changu.
samahani, nilikuwa nina ombi.
Sawa, omba tu mke wangu, sio na shida.
Naomba kila mmoja sasa hivi apike chungu chake. Mkubwa apike cha kwake na mimi nipike cha kwangu.
Mke wangu, kwa nini unafikiria swala kama hili?
Shida yangu ni kukunairisha wewe mume wangu, upate kuwa na afya nzuri na nguvu pia. Ndio maana nataka kila mmoja apike mapishi yake.
Sawa, nimekuelewa, lakini unahisi haitoleta athari yoyote?
Mume wangu, sasa athari itokee wapi? Kwa sababu hata akipika yeye itakuwa na mimi pia nakula, na mimi nikipika itakuwa yeye pia anakula. Nataka tu mambo yawe pole pole, si unajua kule unakula unaonja ladha za kule, unaonja na ladha za huku.
Basi sawa, kama maamuzi yao ni ya kheri, haina shida inshallah.
Asante mume wangu.
Asante pia. Nakupenda pia. Asma mke wangu. Asma baby. Mke wangu, vipi, uko sawa?
Nimechoka.
Pole.
Asante. Unaenda kazini?
Nenda kazini. Lakini kabla ya kutoka inabidi kuna swala nikufahamishe kidogo mke wangu. Najua mimi na ndugu yako hapo tulikaa kuna kitu akanishauri. Akaniambia kuanzia leo inabidi mpike kila mtu chungu chake.
Mama, unamaanisha nini kusema hivi? Kwani kuna kitu chochote kibaya kimetokea mpaka kila mtu apike chungu chake?
Hapana. Kila kitu kiko sawa, lakini si unajua tena nataka nionje ladha bwana. Nakula huku, nikitoka naja nakula huku. Ndio mambo. Sijali, sawa?
Kuna kitu nimekukosea labda? Kila kitu kiko sawa. Ni kwanza
Usijali mke wangu. Sio kwa ubaya la. Sawa? Basi haya, acha mimi niwahi. Kwa baadaye. Sawa. Baki salama.
Sawa.
Nawapenda wote.
Nimechoka hatari.
Kipi kikuchokeshacho?
Kazi tu za nyumbani, si unajua tena.
Kawaida.
Vipi lakini nyumbani?
Huku bwana kuko sawa tu.
Mkorogo wa jambo.
Hajambo. Alafu wala sijamwaga alipokuwa anakuja huku. Kwa sababu ningemwaga angeanza hela ambazo mimi sizitaki kabisa.
Wewe tena.
Ndio. Ila mimi unajua nini, siwezi kukaa mbali na wewe. Na ndio maana baada ya siku mbili lazima nije nikutembelee mdogo wangu.
Yaani umekumbuka bibi yako hatari.
Yule anataka kweli.
Kia bibi kiboko.
Wewe acha. Ila miogo iko tayari.
Ishaanza kulika.
Safari. Ila nilipokuja huku nimejisahau tu kukubebea. Ila safari nyingine nitakapokuja nitakubebea.
Itakuwa poa ile mbaya. Maana ni muda pia sijaila.
Kweli.
Maana huku kwetu haiivi hata kidogo. Mwogo ukiupika kwenye sahani ukuta kuangalia hivi. Ukibonya hapo ruka kule. Alafu fungwa ndoa fumbezi.
Naacha pekee muda mrefu.
Bibi ya vipi?
Vipi kwani?
Naongea naye bibi vipi? Kikao cha kuhusu hiki? Umeitwa hapa? Nini? Umenikuta mwenyewe nimekaa na kakaangu tunaongea mambo yetu ya kifamilia, wewe peko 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 unajitia hapo, umeitwa?
Lakini kuna baya lolote nimefanya?
Hauna yote umenifurahisha. Piga mkono wako. Nenda. Ndio mimi nimejaziana kama kiposhori. Chefu.
Kibera. Katika siku dadangu nilifurahisha ni leo. Yaani hapa nilitaka niingize neno, bahati nzuri tu majini yangu yamenizuia nisiingize neno.
Na wewe tena.
Sitaki ukaribu na huyu mtu. Unajua katika maongezi yetu yote ambayo tulikuwa hapa tunaongea, nikasahau tu kukwambia.
Sogea.
Jana subiani wangu kaniotesha. Na sura huyu mdada imenijia machoni mwangu. Usiuone tu ule mwili wa bure bure ma. Na ile tumbo lake kama mfuko wa kinyozi. Zile zote ni nyama za watu dada.
Yule.
Hivyo ushangae miaka 6 ndani ya ndoa. Sawa, miaka 6 ndani ya ndoa, lakini hata mtoto wa kusingiziwa hana. Alafu sasa mai yake yote kayafanya maivisa kwa ajili tu ya kupata cheo kwa wachawi zake.
Nakubaliana na wewe kaka, nakubali.
Wewe usimuone anakuchekea dada. Lile roho mbaya lile tipo tipo tetema na mashavu yake yale. Kama maputo ya kipaimara ya Baba Pasco. Haki ya Mungu nakwambia dadangu. Yule hafai hata kwa kulimangia nakwambia. Sasa nije nikuone siku nyingine umekaa naye hivi karibu, kwa sababu ule uchawi wote atauhamisha kwako.
Mimi sitaki kumpa nafasi hata hivi, hata hivi.
Wewe so dakta,
Na kila mmoja sasa hivi
kila mtu na hamsini zake.
na wala sizai mwanangu sija kamtoka kafara bure.
Na kweli atakutoa kafara. Yule mchana binadamu, usiku factory jet. Dar es Salaam hapo dakika 2 tukashafika.
Tanga nayo tutasemaje?
Sasa yeye sasa yule la kuliuliza ile kwake.
Lakini nayo nisipozaa mali.
Unajua muda mwingine mimi najiuliza hivi nikuite darling, sweetheart, habibi, nikamkalia hivi. Maana kila siku nakuona mpya, kila siku sichoki kukupenda mpenzi. Sijui umenipa nini, umenoga.
Mke wangu, mimi vyovyote niitavyo nafurahi, nafarijika. Namshukuru Mwenyezi Mungu kumpata mke kama wewe.
Nakupenda mimi.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nitakushinda.
Alhamdulillah, sijui za huko.
Niwape taarifa njema.
Tupe.
Nimeenda hospitali. Nimeenda kupima.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Hivi unachosema ni kweli au unaongopea?
Kweli, kwa nini uko upeni? Kweli kabisa.
Wallahi Allah mkubwa, Allah karimu, ya Allah dhal jalali wal ikram. Umejibu maombi yetu.
Jamani, unaanza unaye.
Kanishtua mimi kujua hata kapandisha shetani.
Labda sijui nifanyeje kupokea hii raha nilokuwa nayo.
Haya. Sasa kuanzia leo sitaki kuona unapika, unafua, unapiga kisu, unafagia. Mikazi zote nitafanya.
Hey, na hivyo kwa jiko silitaki.
Umeupatia.
Eh, napatia.
Alafu nikuone kidogo jiko.
Ai, ukaunganisha kicheko.
Basi mume wangu, mimi ndio chumbani mara moja, nitoke vitu sana alafu nitarudi. Endelea kupiga story.
Sawa. Sawa. Ndio basi wewe.
Hii pochi sasa siniingie nayo ama?
Ah, wewe acha tuone.
Dada, mimi nimekuja hapa kukuletea hivi vitu. Najua hapa kuna kamchezo kanachezwa, lakini mimi kama kaka yako lazima niwe na macho matatu ya kuona chochote ambacho kinachoendelea humo ndani. Shika hivi kwanza. Shika. Hii ni dawa. Utatumia kwenye maji ya kuoga tu, utakuwa unamimina kutoka mara tatu. Sawa? Sawa.
Sawa bwana.
Unaoga wewe? Hii itakulinda hii. Umenielewa? Lakini unaweka maji yako, unachukua hii, unanyunyiza, unaenda kuoga. Ikifika mchana unanyunyiza tena hivyo hivyo. Ikifika jioni unanyunyiza hivyo. Sawa? Utakuwa unafanya hivyo. Shika na hii. Haya ni maji ambayo utatumia kwenye kunywa tu. Kwa utatumia maji kwa siku 7. Kwa lakini utakuwa unakunywa mara moja moja kwa siku, mara moja tu. Sawa?
Sawa kaka. Kwa hiyo hizi dawa yani ndio zasaidia nini? Au za tibu nini?
Hii ya maji hii inaondoa. Kwanza hii inaenda kulinda kwenye iko kiumbe chako kilichokuwa ndani ya tumbo lako kisitoke kwa urahisi. Hii ndio inaenda kufanya kazi hiyo. Hii sasa hii inakulinda kwenye mambo ya hathari, shirka na mambo kadhalika ambayo yanakuzunguka wewe. Sasa viji macho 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 vibabaya vya watu ambavyo vinakuangalia angalia. Ila nisije nikasahau, unajua hii dawa pia inasaidia sana kumzaa mtoto mwenye akili timamu. Mtoto asiwe za mwemwe za mwemwe. Mtoto mdogo anakuwa na akili timamu, na ndio maana unaona watu wanazaa marais, mawaziri, mawakili, wabunge na hata wakurugenzi wa makampuni mbalimbali. Unajua hiyo inachangia, unajua kwa sababu gani? Kitu gani kinachangia? Ni haya yanachangia sana.
Ushaletea dawa kakaangu, asante kwa vitu vingine.
Mbwembwe. Mimi nataka mjomba azaliwe mwenye akili timamu,
Haya, asante.
aje atusaidie wajomba sisi. Tusiwe wajomba tu ili mradi kwamba amezaliwa mtoto, lakini pia tumzae mjomba kidogo asiwe akili zake za mwemwe.
Sawa kakaangu, asante. Asante kwa dawa. Tena hii ndio nitaitumia muda sio mrefu.
Ah, sawa. Kwa hiyo
Sina usemi.
katumia mimi niache niende.
Haya, mwana siku njema.
Salimie tuktuk nyama.
Haina shida.
Tatizo gani?